Kufuatia taarifa mbalimbali kutoka kwa raia wema, imekamata watu wanne ambao karibu wote wanafanya makosa yenye mahusiano ya kitapeli, na miongoni mwao yumo Mganda mmoja na wengine wanatoka Dar es Salaam, wanakuwa na dola kiasi, wanafunga makaratasi, wanaingia kwenye taasisi za kibenki, wanajifanya wanataka kubadilisha pesa, wanawatia tamaa watu wateja wanaokuwa ndani ya benki kwamba wanabadilisha kwa bei ya chini, halafu ukiingia tamaa wanakutoa nje ya benki, wanakwenda wanakupa dola chache na ndani yake wanakuwa wamefunga makaratasi mengi. Utakuja kugundua kwamba umeibiwa baada ya kufika mbali. Wamekamatwa watuhumiwa kadhaa ambao wanajihusisha na kufanya makosa ambayo yako kinyume na sheria hii ya taifa ya inayoshughulika na masuala ya uchaguzi ambayo ni sheria 343, ambapo baadhi ya makosa kama ya kuchana mabango yakitendeka, basi polisi lazima ifuatilie kwa karibu na kuwakamata. Katika eneo hilo walikamatwa baadhi ya watuhumiwa wapatao wanane, na baada ya kuwahoji na kuchunguza kwa kina, tulibaini miongoni mwao walichana mabango haya na wamefikishwa mahakamani, na baada ya kufika walikiri makosa yale na wote wamepatikana na hatia ya kufungwa miezi 3 mpaka 4 jela. Toa wito kwa wananchi wote wa vyama vyote, wa kada zote, wazee, vijana, wanawake na watoto, kutojihusisha na makosa yoyote ambayo ni ya kijinai, lakini pia ambayo ni kinyume na sheria zinazoongoza uchaguzi huu. Sababu ukifanya hivyo, sisi tutatimiza majukumu yetu kwa kukukamata na kukufikisha mahakamani, ambako tuna uhakika hatua za kisheria zitachukuliwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.